Anything yenye na post inatokanga kwa inbox yangu, vitu zenye watu wanapitia ndizo huwa sana sana na post. Sasa leo tuko hapa, wewe ukitolewa Kenya na boss wako, boss wako afike asote ama boss wako wakosane na bwana yake maybe ahame, alafu wewe wakwambie tunataka kukuuza, waambie wakurudishe kwa ofisi ama wakurudishe Kenya. Wacha kuangalia vile uko na shida Kenya, unakubali kuuzwa. Kwenye unauzwa ofisi haijui uliuzwa wapi. Saa hii tuko na msichana, si msichana, ni mama mzima. Aliambiwa ndakuuza, akaitikia ee niuze. Akauzwa. Kule kwenye anauzwa anatandikwa. Kuna voice hapa anasema leo amenitandika 2 hours. Wacha akutandike mpaka 10 hours. Acha akutandike mpaka ufe. Ukimuuliza geti iko wazi, geti iko wazi, sasa nitaenda wapi? Una pa kuenda, tulia, utandikwe ufe. Nimepigia ofisi simu, ofisi wananiambia nivae t-shirt yangu nitoke, polisi wanitafute, polisi watanipata, alafu watawapigia simu. Mbona wasinikujie humbwa kasia tayari ofisi isakusaidia. Ofisi imekusaidia aje? Imekuambia uvae t-shirt, utoke, polisi wakuokote, wapigie ofisi simu. Kwa nini ofisi imesema hivyo? Ofisi haikukuuza. Ofisi haikukuuza. Ulikubali wewe kuuza. So ofisi haijui uko wapi? Ofisi haikukuuza. Ofisi haijui uko wapi? Kuja hapa kuniambia nikuanikie hiyo ofisi. Hiyo ofisi haifai kuanikwa. Imechukua simu. Ikakudirect what you kenye unaweza fanya. Usikii. Unataka polisi sasa, unataka sasa ofisi iweke kali mafuta ianze kuzunguka. Uko wapi ikikutafuta? Tandikwa ufe. Tandikwa ufe.